Oscario, mimi naomba tu huyu daktari akuwe anatembea upright. Naomba Mungu aweke huyu daktari atembee upright. Hiyo ndio ombi langu peke yake, hakuna ombi lingine, hakuna ombi lingine. I need that daktari to atembee tu upright. Manake akikaa hivyo mi naona kama niko na huzuni sana. Kwani wewe Mato, kuenda kufanya kazi upate pesa yako utengeneze mali yako utaki, unataka kuchukua mali ya mwenzako sababu unaona yeye ni mfupi, kwa sababu unaona Baba Amanda hawezi msaidia. Is that what you want to do? Oscario, congratulations for standing with Jack and Baba Amanda. Mato doesn't just need a punishment. Not only punishment that he need. This guy deserves hard punishment. He need to face it rough. Slap head, waumwe, afanye vitu mingi sana. I'm repeating. This guy called Mato and the Amanda plus her mom. You were stupid. You people blame that, claim that you have mganga. Bana kinga nyinyi. Mbona unajikuna? And that's why mimi na request tena naomba Mungu aweke huyu daktari atembee straight. Asimame. Sijui kama hiyo kiuno imewekwa chuma. Kiuno wa yule daktari. Sijui imewekwa nini. Can it just be something easy to treat? Because mimi ombi langu nataka huyu daktari atembee akisimama. Sitaki kitu kingine. Nataka atembee akisimama, akisimama, na akiinuka hivyo, akikunjana hivyo hadi ashikwe tu. Unajua mtu akikuweka ujikune na mwenye amekupiga umie. Nani amekuumiza zaidi? Si mwenye amekupiga? Na mwenye amekuweka tu ujikune. Una revenge kitu kama hiyo? Mato, which kind of a revenge is that? If I may ask you. Revenge, you have revenge hardly in a hard way. Shame on you. Shame on you. I know huyu jamaa Mato akiwachwa huru, ana mama haya, amewachwa hai, anasumbua. Kama mko na nguvu, ele mkidnap huyu daktari kama mtamweza.
Umenikasirisha sana. Let's join hand and pay for this daktari. Atembee tu upright. And I really like. Unajua hizi vitu zinakaa tu kama vitu sielewielewi. Sasa hizo damu zote zimetoka wapi? Ama hiyo ni damu ama ni nini? Mafudukala. Damu kila mahali. Ndio maana nijiuliza hizo ni damu kweli? Lakini hata sio hivyo. Wacha tuongee sasa. My good friends, wacha nikwambie. Usiwahi tamani vitu za free. Ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, you must work so hard to achieve your personal wealth. Take pumbafu wewe.